Once again, karibu Mwendokasi TV, mimi ni Voice of Siraji na niko na taarifa kutoka kwa msanii wako Rayvanny ambaye yeye yuko huko nchini Kongo akifanya matamasha tofauti tofauti, na usiku wa kuamkia leo alikuwa yuko na show huko mji wa Goma.
Yo, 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 Goma, ready for you now. Showtime, baby. Boy.
Utakumbuka baada ya siku ya jana, yani kabla ya siku ya jana, kwa maana ya siku ya juzi, alikuwa na perform pale katika mji wa Bukavu na one of the best show kabisa ilikuwa. So vibe lile ambalo liliona kule Bukavu ndio vibe ambalo lilikuwepo katika mji wa Goma, ambako zaidi ya maelfu ya mashabiki walikuja kumtizama Rayvanny akifanya show. But kitu ambacho hakikuwa kizuri zaidi kwa usiku wa kuamkia leo kwa mashabiki wa Rayvanny huko Goma ni kutoonekana kwa Rayvanny katika stage ama katika show ile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Rayvanny hakuweza kuperform show ile ambayo ilifanyika huko Goma, na watu walikaa kwa muda mrefu wakisubiria kuona Rayvanny akipanda kwenye jukwaa. So Rayvanny bana amekuja kujibu kwa nini hakuweza kupanda katika jukwaa lile siku au usiku wa kuamkia leo, mpaka mashabiki wake kukasirika, fujo kutokea katika eneo lile na mambo mengi yalikuwepo pale, kwa sababu najua utakuwa usha experience vitu kama hivi. Hata hapa Tanzania imeshawahi kutokea. Alikuja, I think kuna artist kutoka Nigeria alishawahi kufika hapa Tanzania na yeye hakuwa happen katika show. So mambo yalikuwa ni mengi, mashabiki wanadai viingilio vyao, yani kama vile wamevitupa, vitu kama hivyo. So kupitia page yake Instagram ameweza kushare kipande cha video ambacho kilikuwa kikionyesha baadhi ya watu wakiwa na perform, kwa maana ya wale wasanii ambao wanatangulia kuanza kuperform. So unajua wale watangulizi. Na kwenye caption akawa ameweka sababu za kwa nini hakuweza kuperform ama hakuonekana katika show ile. Na kwenye caption akasema kwanza akamtag happy underscore people DRC, nafikiri huyu ni promoter ambaye alimpeleka kule. Akasema watu wamekuja kuniona na mmeshindwa kunifuata hotelini hadi muda huu, watu wamesubiri hadi wamechoka na fujo zimetokea hadi show imeharibika. It is so painful. Why? I feel so bad. Why mmeshindwa kuacha ni furahi na watu wangu. Akaweka emoji za kutoka machozi, akaenda kusema I love you Goma, I feel so bad. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, kwa maana kwamba promoter ambaye alitakiwa kumfuata hotelini alishindwa kwenda kumfuata hotelini. Sasa sababu za kwa nini alishindwa kumfuata hotelini bado hazijajulikana mpaka sasa hivi, lakini anachokizungumzia kwamba amepata maumivu, kutofurahi na mashabiki wake ambao walikuja kwa wingi katika mji wa Goma kumtizama, lakini pia kuenjoy, kufurahia baadhi ya ngoma zake ambazo zimekuwa ni kama gift kwa watu wa Goma. Unaelewa vibe ambalo ameingia nalo toka alivyofika katika nchi hiyo ya Kongo. And kwenye comments hapa ngoja nikusomee comments za watu baadhi ambao walikuja kuandika. Namuona Juma Lukole anasema ushamba na ukabila kwetu umeenea sana Goma, tusamee kwetu bado washamba sana. Mwingine Sud Brown akaja kuandika papa poye sana, wakuye kwa hoteli kukupik ukachape mangoma ba watu bagoma batatulia na kufurahi. Naona akaja Baba Levo akasema du, akaka emoji fulani hivi. Akaja Mr Champion akasema pole sana. Mwingine akasema pole mdogo wangu, nimelia sana ise. Mwingine akasema rudi wasije kukuua, humo kila mtu ana AK47. Inawezekana ni utani na vitu kama hivyo. Mwingine akasema wewe ni mtu ulioenda sana. Mwingine akasema we was waiting for you, tumechoka na tumerudi nyumbani. Huyo anafikiri alikuwa ni mmoja shabiki yake ambaye pia alihudhuria pale katika mji wa Goma. Mwingine akasema anza mdogo mdogo kaka. Mwingine akasema makosa ni yako Rayvanny, umetukosea mashabiki zako wa Goma, umeacha ajali nyingi zimetokea hapa mjini Goma. Huyu inawezekana amesema hivi, pengine anaweza akawa anajiuliza kama hawakumpick kwenda kumpick na kumpeleka kwenye sehemu ambayo anatakiwa kufanya show, kwa nini anakwenda mwenyewe? Pengine kwa sababu ana uongozi na management, angefika akaona kwa nini pengine hatakiwi kufuatwa, pengine angepata sababu zaidi. Mwingine akaja kusema pole sana Rayvanny. Mwingine anasema hii show big bro Rayvanny imekuwa poa sana sababu umempromote msanii wetu wa Goma ambaye tunamuita Burnaboy wa Goma. Akatag pale anaitwa Bagos Irbajo, aka emoji za fulani hivi za fire, akasema kila tukio ni takatifu dear bro Van Boy. Nafikiri huyu ametumia advantage ya Rayvanny kuita watu wengi and then msanii wao kwa maana ya Bagos ama Burnaboy wa Goma akaja kuperform hapo. So nimesema nikupitishe katika hiki kionjo cha kipande cha video ambacho Rayvanny ameshare na sisi, lakini pia sababu ambazo zimemfanya yeye kutoperform usiku wa kuamkia leo. I'm out.